Nalo kundi la wapiganaji la Rapid Support Forces na washirika wake wametia saini mkataba wa kubuni serikali sambamba kwa jina Serikali ya Amani na Umoja. Washirika kwenye mkataba huo uliotiwa saini Jumamosi usiku jijini Nairobi ni pamoja na zaidi ya vyama 20 vya kisiasa, mashirika 10 ya kijamii pamoja na makundi matano ya kijeshi yanayoongozwa na kundi la Rapid Support Forces.
Mkutano wa faragha wa kundi la waasi nchini Sudan la Rapid Support Forces pamoja na washirika wake uliofanyika kwenye hoteli moja Jumamosi usiku jijini Nairobi ulifanikisha kuafikiwa kwa mkataba. Pande zote zikitangaza kubuniwa kwa muungano wa Sudan Founding Alliance utakaopelekea kubuniwa kwa serikali sambamba katika maeneo wanayotawala mashariki mwa Sudan. Kundi la RSF likiwakilishwa na Abdel Dagalo ambaye ni naibu na kaka yake kamanda wa RSF Mohamed Hamdan Dagalo ambaye hakuhudhuria mkutano huo liliafikia mkataba huo pamoja na makundi mengine matano ya kijeshi, vyama 20 vya kisiasa nchini Sudan na mashirika 10 ya kijamii. Mkataba huo pia ulifafanua makubaliano yaliyoafikiwa katika kubuni jeshi la kitaifa litakalowajumuisha wanachama kutoka maeneo yote nchini Sudan. Haya yanajiri saa kadhaa baada ya Rais William Ruto kufanya mazungumzo na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Marekani Marco Rubio na kuapa kutoa nafasi kwa pande zinazozozana nchini Sudan kufanya mazungumzo yatakayopelekea kupatikana kwa amani ya kudumu pamoja na udhabiti nchini humo. Serikali ya Sudan ingali haijazungumzia swala hilo. Giverson Maina, Darubini Wikendi.